A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, an Ali bin Abi Talib alayhi salam qal sharru nnasi man kana mutatabbi'an liuyubi nnasi amiyan an maayibihi. Allahu akbar. Imamu Ali bin Abi Talib, ndugu zangu, anatueleza maneno mazuri hapa. Allahu akbar. Ndugu zangu, lakini kabla ya kutafsiri haya maneno niseme kitu hapa. Nahnu lam na'rif Ali bin Abi Talib, sisi bado hatujamtambua Ali bin Abi Talib. Maneno mafupi kama haya, lakini kwa sababu ya watu wamempa mgongo Imamu Ali bin Abi Talib, hawakumsikiliza, hawakumtaka, wakawafuata watu wengine. Naamini ndio maana leo Uislamu umefika hapa uko dhaifu dhaifu, kwa sababu hatujamsikiliza Imamu Ali bin Abi Talib. Watu walimuacha Imamu Ali bin Abi Talib. Watu walimuona Imamu Ali bin Abi Talib si lolote si chochote. Shekhe, ukiyasoma maneno ya Ali bin Abi Talib, ndani yake yamejaa elimu, yamejaa mafunzo ambayo mafunzo hayo yapo sasa hivi katika maisha yetu ambayo tunaishi. Sasa hebu tumsikilize Ali bin Abi Talib haya maneno ambayo anatueleza. Anasemaje? Sharru nnasi man kana mutatabbian liuyubi nnasi amiyan an maayibihi. Mtu mshari mno katika jamii, katika watu, ni yule ambaye kazi yake anafuatilia aibu za wengine, lakini aibu zake anazifumbia macho, aibu zake kama vile hazioni. Amiyan amma aibihi, aibu zake hazioni, anaona ni kitu cha kawaida. Na ndugu yangu Muislamu, ukifikia steji unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu unaona unayoyafanya ni mambo ya kawaida, fahdharu, jihadharini kwa hilo ndugu zangu, ni jambo hatari mno. Yaani unafanya kosa alafu moyo wako haushtuki kama hapa nimemkosea Mungu. Yaani unatukana alafu haushtuki kama hapa umetoa tusi kama Muislamu. Unaiba alafu hushtuki kama wewe umeiba. Unafitinisha watu alafu hushtuki kama unafitinisha watu. Yaani wewe ni mnafiki alafu uhisi kama wewe ni mnafiki. Yaani wewe ni mbea, yaani ni kigogo katika wambea katika huo mtaa, ni mbea mpaka watu hawakuamini, lakini uhisi, unaona ni kawaida, alafu unaona ni vizuri. Aibu zako unaziweka makwapani, aibu zako unaziweka mifukoni, unazificha, uziangalii. Sharu nasi, mtu muovu mno, mtu mshari mno ni yule ambaye mankana mutatabbian liuyubi nnasi amiyan an maayibihi, ni yule ambaye anafuatilia aibu za watu lakini aibu zake hazioni. Amekuwa ni kipofu na aibu zake hazioni. Kwa nini shekhe ufuatilie aibu za wenzio? Why? Kwa nini? Yaani kwa nini unaacha kazi zako unaanza kufuatilia mambo ya watu? Unaanza kuwafuatilia watu aibu zao, hali ya kuwa zako umeziweka mfukoni ni nyingi tu. Tena hakuna mtu mwenye aibu na mambo mabovu kama wewe, lakini umetulia nazo. Shekhe, mtu mzuri ni yule ambaye anaona aibu zake, la yama amma aibihi, hawi kipofu na aibu zake. Huyo ndio mtu mzuri.
Anajiangalia hivi, mimi haya ninayoyafanya kweli ni mazuri mbele ya Mungu? Hebu ngoja nipambane nayo niyaache. Sio vizuri mimi kwa sababu nafitinisha watu, sio vizuri mimi kwa sababu ni mbea, sio vizuri. Hivi ndugu zangu, maisha mazuri ni kuwa mbea? Maisha mazuri, utulivu wa moyo ni kuwa mnafiki? Maisha mazuri, utulivu wa moyo ni kuwa mwizi, kuwa jambazi, kuua watu, kuibia watu, kukatakata watu mapanga, mapanyarodi. Hayo ndiyo maisha mazuri? Shekhe, hayo ni maisha ya wasiwasi. Hayo ni maisha ya wasiwasi. Maisha mazuri ni kufuatilia aibu za watu. Yaani wewe unaacha aibu zako, kazi ni kuhangaika mitaani tu kufuatilia aibu za watu. Hayo ndiyo maisha mazuri? Huo ndio utulivu wa moyo? La hasha, sio hivyo. Maisha mazuri shekhe ni kuishi pale ambapo unajihisi moyo wako umetulia, hauna unafiki na mtu, hauna shutuma yoyote, unamwabudu Mungu, unakuwa na imani ya kwamba mimi hata nikifa sasa hivi Mwenyezi Mungu ataniridhia, Mwenyezi Mungu atanipokea vizuri. Kwa sababu gani? Haukuwa muongo, haukuwa mfitinishaji, haukuwa mwizi, haukuwa jambazi, haukuwa panyarodi, haukuwa mtu yoyote yule ambaye ni mbaya. Umeishi na watu, watu wote wanakupenda katika jamii. Raha iliyoje! Unaishi na watu katika jamii, watu wote wanakupenda, watu wote wanatamani wakae na wewe milele daima, watu wote wanatamani wasikukose katika hiyo jamii, katika huo mtaa. Raha iliyoje! Huo ndio utulivu wa moyo. Lakini kuna baadhi ya watu maisha yao wanayoishi hawaoni raha isipokuwa mpaka kufuatilia mambo ya wenzao, kufuatilia aibu za wenzao ili waende kuwafedhehesha mitaani. La taalam, hautambui ya kwamba unapomfedhehesha mwenzio aibu zake, hautambui ya kwamba wewe unazo zako, Mwenyezi Mungu hakufedheheshi. Lau arada Allahu subhanahu wa ta'ala an yufdhihaka biuyubika lafadhahaka. Lau kama Mwenyezi Mungu angetaka akufedheheshe, angekufedhehesha. Lima la yufdhihuka Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa nini Mwenyezi Mungu hakufedheheshi? Ni mambo mangapi ewe mwanadamu ya siri unayafanya watu hawayajui? Walakin Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam, lakini Mwenyezi Mungu anayajua. Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu alikuona kipindi unayafanya hayo mambo, alikuona na anazitambua aibu zako. Lima la yufdhihuka, kwa nini Mwenyezi Mungu hakufedheheshi? Lakini kwa nini wewe unatumia wakati wako kutafuta aibu za mwenzio kwenda kumfedhehesha mtaa wa pili, kwenda kumfedhehesha kwa majirani, kwenda kumfedhehesha kwa mwingine? Umeshamfedhehesha, umepata faida gani? Umefurahi kwa sababu amefedheheka, kwa sababu ameingia aibu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakufedhehesha siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, tuishini yale maisha ambayo hatufuatiliani maisha yetu. Ishi yale maisha ambayo unafuatilia maisha yako wewe kama wewe, unafuatilia aibu zako ili uzitengeneze, ujitengeneze wewe aibu zako hizo. Uache unafiki, uache kufitinisha watu, uache wizi, uache uroho, uache choyo. Hizo aibu zako jitahidi uzitoe katika nafsi yako, lakini usiharibu wakati wako kufuatilia aibu za mwenzio pembeni. La, Uislamu hautufunzi hivyo ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin.